My teaching today is very simple, but make sure unasikiliza, una concentrate. Naweza kafundisha hata saa dakika 40, lakini I believe kuna one sentence can change your life. Inawezekana isiwe a lot of sentences, lakini inawezekana kukawa kuna one sentence itakayobadilisha maisha yako. My Bible is very clear, also your Bible is very clear. Inazungumza juu ya a mother. A mother with how many children? Two. Three or two? Eh? Biblia haielezi alikuwa amemaliza msiba kwa, Biblia haielezi ya kwamba kutoka mume wake akiwa amefariki msiba ulikuwa umemalizika kwa muda gani. Au Biblia yako inaeleza? Biblia inasema she was a wife of prophets. Alikuwa ni mke wa nabii. Hakuwa mke wa just a normal Christians, hapana. Alikuwa ni mke wa nabii. Yaani nabii maana yake a Christians, Mkristo, lakini mwenye assignment. Spiritually, huyu nabii alikuwa na spiritual eyes, alikuwa na uwezo wa kudiscern spirit, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote vya kiroho. Lakini yet nabii anakufa kifo ambacho anaacha deni. Na deni ambalo analiacha nabii ni deni ambalo anayemdai hakuweza kutoa hata grace period ya kwamba niliyemkopesha he is no more, kuna labda niache grace period hata ya 1 year mirathi itoke. Hata mirathi bado haijatoka. Lakini pia Biblia haielezi kama huyu prophet alikuwa na properties ambazo yule anayemdai angeweza kuzichukua. The only properties ambazo zilikuwepo watoto wake. Talk to your neighbor. Remind you, he was a prophet. Remind you, he was a prophet. Alikuwa ni prophet ambaye ana mke na watoto. Prophet hajaacha properties. Properties ambazo ameziacha watoto. Swali ambalo nilijiuliza, ina maana wakati anakopa aliweka rehani watoto wake? Kuna some cases kwenye deliverance waga tunakutana nazo. Unakuta kuna mtu anaishi leo lakini aliwekwa rehani ya mkopo kwa mganga wa kienyeji Sumbawanga, au aliwekwa rehani ya mkopo kwenye madhabahu ya mini ambalo lilikwisha wekwa some years ago. Praise the Lord. Kwa this time nitatumia sana neno unabii, nabii nitalitumia sana. Kwa unapozungumzia gift ya kinabii ni wale ambao if they'll fail to make it in money, kwenye fedha, maana yake vizazi vyao vitavyokuja, inawezekana ikawa ni 20 au 30, nao watamess up. Israel kwenda, ngoja niende offside kidogo. Israel kwenda Babeli, kwenda uhamishoni. Keti kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani, Tukasema tutawezaje kuimba nyimbo za sifa wakati tupo kwenye nchi za kitumwa? Hawa walikuwa wanalipa deni ambalo mfalme wa Israel back then alimesa, alikosea. Na alipokosea, listen to me, Mungu anapenda privacy. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda privacy. Kosa alilofanya mfalme wao, alipokea wageni ambao walimpa zawadi. Unajua gift, zawadi na uwezo wa kubadilisha nafsi ya mtu. Zawadi tafsiri yake, nafungua moyo wako. Ndio tafsiri ya zawadi. Nafungua nini? Nafungua nini? Nafungua nini? Ndio tafsiri ya nini? Ndio tafsiri ya nini? Tafsiri ya zawadi, nafungua moyo wako. Kwa hiyo kama nikileta zawadi kwako, it means I'm so connected. Nataka nifungue moyo wako. Kwa hiyo kama nataka kufungua moyo wako, maana yake spirit behind mimi kukuletea zawadi ndio ambayo itakaa kwenye nafsi yako unapopokea zawadi. Kama spirit yangu ilikuwa ni kwa ajili ya wema, wema utakaa. Kama spirit yangu ilikuwa ni kwa ajili nataka nikumalize, nitakumaliza. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Ndio tafsiri ya zawadi. Ndio maana akupae zawadi sana, moyo wako unakuwa uko so connected. Ndio maana majority wakitaka kutafsiri love wanakuambia he don't love me or she don't love me. Why? Hajawahi kuniletea zawadi. Zawadi ni kitu ambacho kina heart attachment. Zawadi ni kitu ambacho kina attachment kwenye nafsi. Praise the Lord. Praise the Lord. So this huyu mfalme anapokea zawadi, some of them, baadhi yake anazipokea, lakini alipopokea zawadi akawachukua waliompelekea zawadi, akaanza kuwaonyesha milki ya ufalme wake, akawaonyesha kila kitu mpaka silaha za kifalme. Before asingeweza kuwaonyesha, nitafutie hiyo scripture. Before asingeweza kuwaonyesha, lakini baada ya kupokea zawadi akawaonyesha. Praise the Lord. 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 Don't forget this. Zawadi inabeba spirit ya ambaye anatoa. Na spirit yoyote iko determined na the reason behind. Talk to a neighbor. Sasa kama ndio umetoka kupokea zawadi ya simu ya iPhone 16 sasa, hapo sasa. Ngoja niwape mfano huu uweze kuwasaidia. One day nilikuwa nashughulika na case moja. This lady alikuwa ameenda kula Masaki. Na pembeni alikuwepo mwamba. Mwamba simaanishi Yesu. Alikuwepo bingwa. Can I proceed? Eh? Sasa ameweza kula, yule mwamba akalipa bili. Alafu alipolipa bili akamuita dada ambaye akamwambia katika hii niletee bili yake. Kwa dada akampelekea yule, akalipa, akamwambia hii the rest of the cash mpelekee yule with a business card. Kwa hiyo the first week binti yako mtafuta, lakini yule mwamba kwenye ile restaurant ni famous. Kwa hiyo asipoenda kwenye ile restaurant, hata wale watendakazi wa pale they are not happy. Kwa kila siku akawa anawaambia that lady akija make a call. Kwa hiyo that day Dada akaenda tena. Kumbuka spirit hauwezi ukaikimbia until you are disconnected with it. Sababu when you receive a money, unapopokea fedha ya mtu, the spirit behind that money ndio inakaa kwenye mikono yako. That's the principle. Wewe sema mimi napokea tu sana, zaita mwenyewe, mimi nazipokea tu. Haya. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa that day mwamba akaenda na box la simu. Alipofika akamwambia habari, wakaanza story. Remind you last time aliondoka na dola 1000. Kwa hiyo kama aliondoka na dola 1000, unajua kwa tofauti. Mimi naambia kila siku one thing ambacho you have to know. Kuna faida kubwa sana ya kula kitu ambacho kimetoka kwenye jasho lako. Kuna faida kubwa sana in this life. Hata heshima yako inaongezeka. Mwambie jirani yako. Mwambie fanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Hey, you have kids at home. Waamshe Jumamosi, waambieni anayefagia vizuri uwanja 5,000 ya kwake hii hapa. Unamwambia mwezi huu usiwanunulii snacks. Mwezi huu hakuna mavyakula junk food. Tunakula chakula the same. Kila mtu atakula according na capacity yake ya kudeliver. I'm telling you, kila weekend unamwambia atakayefua nguo zake. Unamtengenezea mtoto wako spirit, roho ya kufanya kazi. Mwambie jirani yako. Sasa unalea mtoto mpaka anafikisha miaka 25, mnaanza maombi, Mungu mpe mtoto wangu mume. Mungu anacheki, mbona huyu akipika ugali anatoa ugali ambao una ujiuji wa mabonge bonge? Unataka kuolewa, shati jeupe ukifua kwenye kola litakati. Nataka kuolewa mie. You are a man, nataka nioe, you are a man. Ukakabidhiwe mtoto wa watu. Yet unapenda kulala. Yet unapenda kulala. Ndoa sio kuvaa pete. Ndoa ni responsibility. You are a man. Ukimaliza kazi, nisiende huko. 24 hours unatumia. Let me tell you something. Sometimes we men, we are the source. Nisiende huko. Mawe nilionana yananitosha, nisitafutie mengine saizi. Can I go deeper? Hate, chukia kuwa useless in this life. Either you're a woman or you're a man. Chukia kuwa useless. Kwenye 24 hours. I'm telling you, tarehe 14 hapa ni sikukuu ya Nyerere, lakini kuna watu washapanga kabisa, tarehe 14 nitalala mpaka saa 8. Alafu nitaenda kwenye kucha. Alafu nitaenda spa. Alafu nitaenda kula. Ukiangalia katika hiyo siku afikiri kitu ambacho ni productive. Basi soma hata kitabu upate knowledge. Ulinuaga tu yale mashamba ya Mkumbo, Fukayosi. Paka leo watu wakiuliza mipaka yako ya shamba Fukayosi ikoje? Yet you are here in the church unasema, I'm a rich, I'm a soldier, I'm a rich. Amnaga tajiri wa namna hiyo. Never.
This lady, nilikuwa offside kidogo na kurudisha njia kuu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndio maana naambiaga mabinti, yani ile nguvu yako ya kulilia Mungu akupe ndoa, yani pia iweke pia paka kwenye wewe kuwa na hela. You are a man, challenge your wife. Amka, stuka usiku, mwambie I have the vision, I have the dream. Naona 10 billion, 10 billion my wife, 10 billion, 10 billion. Kwa sababu ataenda kazini, anakutana na mkurugenzi anamwambia, na project ya 10 billion. Alafu anasema mume wangu nyumbani, hata milioni 10 waga haizungumzii. Let me tell them, whatever you speak, unazalisha kitu. Speak with the confidence. Speak with the confidence. Speak with the confidence. Other way, you are a man, you have a wife, au una girlfriend wako. Kila siku akupigia tu kwa, no, naamka saa hizi najinyoosha. Anasema, Okay. This lady alipopewa, yule akamwambia, I have your gift. Simu mpya kwenye box. Lakini akamwambia, ngoja tutengeneze ile ya sasa mimi ni mashikolo mageni. Kuna ile ambayo watu wanaweka nini, mimi sijui, wanaweka uso. Inaitwa nini? Uso kufungua simu. Face ID, sio? Kwa hiyo wakaweka ya sura ngapi? Akamwambia, I have another package of gifts. La, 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 la. Katika kesi ambayo nishawahi kuiattend, ilikuwa so interested ni hapo. Na akaniambia, man of God, siku ukiwa unafundisha ukikumbuka, ielezee, iponye wengi. Shift. Fikiria, that the second day wanakutana na push, na ikaja na dola nyingine. Dola pap. Kumbe that guy utajiri wake ni kwa sababu ana utilize, anatumia nyota. Na anatumia nyota tena mwenyewe, tena ile maroho yake anasema huyu anatumiaga fresh star. Wewe fikiria kwenye ulimwengu wa roho mpaka anaita fresh star, yani fresh star, yani nyota ambayo ni fresh. Yeah. Wakaenda. Kwa hiyo akaanza kuwa na fedha, akampiga na kagari kazuri hapo. Let me tell them, anafurahia gari na dola, lakini mwenzake ananufaika zaidi. Lakini ili that man aweze kupenetrate, lazima kuna vitu ambavyo mganga wake alimpa maelekezo. Kwa vile vitu vyote kabla hajamkabidhi, anawasiliana nani? Na mganga. Anatoa instruction. Kwa vile vitu vilifungua. Praise the Lord. Praise the Lord. Called Kenda with deliverance. Akafungua, akafunguliwa. Kumbe tu akaja akaniambia nimeenda kukabidhi vyote. Nimeenda kurudisha vyote. Nikamwambia hayo ni maamuzi yako. Mimi my assignment ilikuwa niweze kuwa nini? Lakini iliwezaje hivi vitu kuingia kwake? Because of the spirit. Roho ilipita kwa njia gani? Zawadi. Hata kama ni shosti yako BFF anakuletea gift, muulize Mungu kwamba hii gift ni kwa ajili ya nini? When I was in Israel nikiwa na timu, the son, mtoto wa yule mwenye hoteli akaniletea gift, akagonga, nikastuka, hey, nani tena huyu? Akaniletea gift. Lakini ile gift spirit yangu iligoma, niliitupa.
Nilitupa. Kwa hiyo zawadi ina nguvu sana. Ndio maana kwenye makampuni yote wanapofika mwisho wa mwaka wanaachilia zawadi kwa ajili ya kutengeneza uhusiano. Zawadi inatengeneza nini? Talk to your neighbor. Gift, gift, gift. Au nianze msako? Au nianze msako? But the good thing about life, bado kuna watu wenye roho nzuri wanaotoa zawadi kwa roho nzuri. Hao watu bado tupo duniani. Na mimi na wewe ni miongoni mwao. Unatoa zawadi na moyo, na moyo, na moyo, na moyo mzuri. Hallelujah. So huyu nabii alikuwa na spirit behind, kwa sababu hauoni a prophet akiwa amekufa ameacha properties zaidi ya mahali ambako anakaa. Though Biblia haisemi kama alikuwa amerent, kama alikuwa amepanga au palikuwa nyumbani kwao. Lakini kama palikuwa nyumbani kwao, kwa nini huyu anayedai asingekuwa na title deed ya ile nyumba? Au Biblia yako inasema alikuwa na hati miliki ile nyumba? Maana yake huyu nabii hekima aliyokuwa nayo iliweza kumshawishi akakopeshwa pasipo title deed. Kwa huyu anayedai anavyokimbilia kwenda kwenye ile nyumba, anaambia mama, though you are ni mjane, lakini I need my money. I need my money. I need my money. My money, my money, my money, my money, my money. In another language, maybe nilikuwa namfuata mume wako nikamwambia I need my money, lakini labda alikuwa anapiga magoti ananiombea. Kwa hiyo nikifika, badala ya kumwambia give me my money, naishia kucheka. But mama, you don't have that anointing ya kunisababisha nikae kimya. I need my money. I need my money. Biblia inasema hofu ikatawala. Mama akaenda kwa nani? Read.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila nina chupa ya mafuta.
Nabii anamuuliza, huyu ni Elisha. Bwana asifiwe. Sasa in this life also you have to be very careful. Kwa sababu huyu nabii hakuwa na marafiki. Ina maana hakuwa na watu ambao alishawahi kuwafanyia hata impartation. Hakuwahi ku make any impact kwenye maisha ya watu. Nisomee Mithali 17 mstari wa 7. Read for me. Umefika?
Methali 17, Methali 17 mstari wa 17.
17 17.
Neno la Mungu linasema, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Rafiki hupenda, rafiki hupenda, rafiki, rafiki, unajua urafiki wowote ni kuna kitu ambacho kinachukua point A Kina connect na point B. Mara nyingi urafiki lazima kuna kitu ambacho kinatengeneza connection between two of you. Ndio maana rafiki anakuwa wakati wa raha siku zote. That's why you have to be very careful with your friends. Kuna rafiki ambaye utaweza kudeal naye ukiwa kwenye level fulani. Kuna rafiki ambaye utaweza kudeal naye mtakapozungumza about 10 billion, 100 million. Kuna rafiki ambaye utaweza kuwa naye pale ambako anakuambia pale ambako anataka alete chuki alionayo kwa mwingine aiwasilishe kwako. Kuna rafiki ambaye ni mtacheka, lakini kuna rafiki ambao unahama unaingia kwenye undugu. Ndio maana hapa anasema ndugu yako ambaye ndugu yako ni yule ambaye unazaliwa naye katika tabu yako. Amuoni huyu prophet rafiki yake yoyote akitokea wakati mke wake na watoto wanapita katika wakati mgumu. Praise the Lord. Praise the Lord. Who is your friend? Who is your friend? Je, you have a friend ambaye unawekwa kwenye baraza la kuhukumika. Friend anasema no way, kama mnammaliza huyu na mimi nimalize. You have that kind of the friend. You have that kind of the friend. Rudia tena hii scripture.
Methali 17 mstari wa 17. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Let me tell you something. Rafiki hupenda siku zote. Let me tell them, love ni affection. Maana yake lazima kuna kitu kiko kwako extra ambacho rafiki ndo kinamconvince aweze kuwa na wewe. Huyu ni prophet. Watu walipenda gift yake siku zote, lakini walipenda gift yake, walipenda kipawa chake, lakini hawakumpenda the way alivyokuwa. Light wangempenda the way alivyokuwa, wangeacha impact kwenye maisha yake, asingekufa na madeni. You know, if I'm your friend na maisha yako hayabadiliki, there is something wrong somewhere. If I'm your friend, if mimi ni rafiki yako na maisha yako hayabadiliki, there is something wrong somewhere. If I am your friend na maisha yako au experience multiplication, ina maana kuna kitu ambacho umekipenda ambacho hakikusaidii, ila kuna kile ambacho kikipenda from your friend kitasababisha uweze kuongezeka. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndio jirani yako, una rafiki wa namna gani wa kupitana kwenda kwenye kitchen party? You know, most of our enemies ni rafiki zetu. Most of our enemies. Ndio maana gharama kubwa ya urafiki ni wewe kuishi according, yani lazima uji adjust, uishi according to the level of your friend. Ndio maana you have to be very careful unapokuwa na rafiki zako, unaongea nini, kwa sababu si kila kitu ambacho utaongea nacho wanaweza wakakitafsiri the same na wewe ambavyo ulivyokuwa unamaanisha. Sababu if I'm your friend na kufa na acha deni, ina maana ile siku ya mwisho ya kuzika So if I'm your friend and you are no longer, lazima ni handle msiba wako. Lazima nijue tunapomaliza msiba familia yako inabaki kwenye position ipi? Wangapi walikuwa wanasoma? Je, kitu gani kinachohitajika? If there is a prayer unatakiwa ufanye every day, God give me good people. Anasema ndugu wamezaliwa wakati wa nini? Wa tabu. Ndio maana Waswahili walisema hivi, mchuma majanga hali na rafiki zake anakula na nini? Lakini kuna room ya kuwa na rafiki ambaye mkageuka kutoka kwenye urafiki mkawa ndugu. You need that kind of the friend ambaye mnahama kwenye urafiki mnakuwa ndugu. Kuna watu wa taifa fulani waga na wadimaya. Hawa watu ukutana nao, hata kama huyo sio ndugu yake, anakwambia huyu ndugu yangu. Na problem ikitokea ya huyo rafiki yake, anaifanya kama ya kwake. They have that culture. Na ndio wanaongoza kwa kuwa na hela. Ukiwapa 5 minutes, they will make sure 5 minutes mpaka mkiachana wamegain kitu. They know how to make a friendship. Praise the Lord. Praise the Lord. Ukiona rafiki yako umemfanyia tu ka attitude, ka moods, anasahau ya kwamba wewe ni mwanadamu unayepumua mwenye meno 32, alafu anakukimbia, jua huyo hakuwa rafiki yako, alikuwa mpita njia. Hallelujah. Hallelujah. Imagine huyu ni prophet. Men of God, we need money. Watumishi wa Mungu, we need money. We need money. Having a gift na huna hela ni sawa umebeba furushi la msumari kwenye kichwa chako. Tuko kwenye kizazi ambacho everything need money. Hauwezi ukaenda supermarket useme I'm the pastor, I need sukari. You need what? You need what? You need what? Mbona jirani yako, wewe rafiki yako yupi anayekuzunguka? And let me tell you something. I wonder why nowadays most of friends wanapenda kukaa kwenye competition. And let me tell you something. Mpinzani yoyote si rafiki yako. Huwezi kuniambia Coca-Cola na Pepsi they are friends. No. Coca-Cola na Pepsi wana fight, wanapambana kila siku. Mmoja wapo awe namba 1, mwingine awe namba ngapi? Namba 2. Wako kwenye competition, kwenye biashara. But if I'm your friend na nikaanza kushindana na wewe, I'm not your friend, I'm your enemy. That's why in the church nawaambiaga, greet your neighbor, jitambulishe, create an association. Hallelujah. Mbona jirani yako, who is your friend? Mwambie you have a friend or an enemy. Kasemaje? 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 Hauwezi ukaa na rafiki afu mnasema mnafanyaje? Mnashindana. Never, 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 never. Rafiki yako atakwambia, my friend, I like your ears. Atakwambia, oh, ngoja nikupeleke kutengenezea kama hizi. Au, oh, hizi, yes, they are good for you. Alafu anakupa challenge, kama huna hela, ukatafute hela, ufanyaje? Lakini kuna wengine pia hamjafikia capacity ya kuwa na marafiki, kwa sababu rafiki yako akikwambia kitu cha 10 million unaanza, hey, haya bwana, wacha tuone. Haufai, unampa negative energy. Kwenye hii kota iliyobakia hatuwahitaji. We need a good energy. No, you have a friend or an enemy. Wewe jirani yako una rafiki au una adui?
Una rafiki au una adui? Una rafiki au una adui? You need a friend in this life. Who around you matter a lot in your life. Anayekuzunguka kwenye maisha yako ana maana sana. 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 Nakumbuka nilikuwa nasoma chuo. Nilisoma na alikuwa na umri mkubwa kuliko mimi. Na yeye alikuja kwa sababu alikuwa ameahidiwa nafasi ya uteuzi. Kwa akaja kusoma. Kwa alikuwa rafiki yangu sana. The first day in my life kwenda kula mahali pazuri, alinipeleka yeye. Siku moja, unajua ukiwa chuo muda wa mchana ushapangiliwa na kula shilingi 1800, alafu anakuambia yeye wewe kuleta hapa Serena, alafu ukala sehemu nzuri mchana huo na uko chuo, umefanikiwa. Umefanyaje? Hakuna asiyependa kuwa na nani? Na mkuu. One day akanipa hela zake nimpelekee benki, kumbe nikakosea kuhesabu. Kukawa kuna upungufu kama wa shilingi 12,500. Kwa maisha ya chuo 2015 nini nyingi. Nikasema nirudi kumwambia kwamba katika hii milioni 2.5 ananiambia nimwekee huko kwa ajili ya shule. Kuna no. Nikachukua hela yangu nikaweka kwa ajili gani? Tunaita wisdom of surviving na mtu. Ni hekima ya kuweza kuishi na nani? Na mtu. Nikaichukua nikaiongeza, nikampeleka na slip, nikamwambia chief wewe mkubwa wewe tayari nimeshafanyaje? Sababu yeye mwenyewe ndo alinipa account. Hata nikamwambia proper, hata kuna upungufu. Let me tell you something. It's very easy ukaribu uhusiano na mtu ambaye rafiki yako just for a second or a minute, lakini kuna gharama kubwa sana ya kupata another friend kama huyu ambaye umesurvive naye kwa muda mrefu. That is a principle. Na mimi nawaambia hivi, kwenye mahusiano yoyote hakunaga 100, hakunaga 50-50 sharing. Never, never, never. Ingekuwa ni hivyo, Mungu asingesema apataye mke amepata kitu chema naye amepata kibali. Maana yake kama mwanaume ana asilimia 30, mwanamke ana asilimia 70. Hakunaga 50-50 sharing. Kwenye uhusiano wowote wa marafiki, wa familia, lazima kuna mmoja ambaye ana benefit zaidi kuliko mwingine. Talk to your neighbor. Mwambie jirani yako, hii ni kanuni ya kuishi. Hii ni kanuni ya kuishi. Yaani, so you are leading all of us the same Bible. Si ndio? Kwamba huyu amekufa, ama hata mmoja wa kusaidia watoto wake. Hello, are we in agreement? Are we in agreement? Kwenye safari yoyote hakunaga 50-50 sharing. Mungu akikupa mtu, mwanadamu mwenzako, anakupa for a specific mission. Usiruhusu ubinadamu wako uharibu mahusiano. Sababu Mungu mwenyewe amesema hauwezi kusimama tena na ubinadamu wako. Mungu mwenyewe ameapa. Akasema mwanadamu atafanyaje? Okay. So Biblia inasema Elisha akamwambia una nini? Akasema nina chupa. Na nini? Na chupa. Elisha akamwambia aende akajifungie wapi? Kwa nini akajifungie ndani? Hapa ndo kuna kiini cha safari yetu. Kwa nini akajifungie ndani? Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka mwisho. Kwa nini akajifungie ndani? Kwa nini akajifungie ndani? Remind you, huyu ni prophet na haionyeshi kama Elisha alikuwa anamfahamu huyu nabii. Soma
Zaburi 78 mstari wa 70. Neno la Mungu linasema, akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa, awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake.
go slow. Akamchagua.
Daudi. Rudia tena.
Akamchagua Daudi mtumishi wake,
Akamchagua Daudi mtumishi wake.
akamwondoa katikati ya mazizi ya kondoo,
Listen to me. Alimchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katikati ya kuchunga nini?
nyuma ya kondoo,
Mark it. Akisha hiyo na mark. Akamchagua Daudi. Maana yake Daudi akuchaguliwa by chance, alichaguliwa by choice. You have to know this. Ungekuwa unaishi by chance, yamkini ungekuwa ushakongoroka muda mrefu. You have to mark this. Ungekuwa unaishi kwa bahati mbaya, chance ni kama kitu cha bahati mbaya. Even afya ulionayo usingekuwa nayo. Ungekuwa unaishi by chance, even a little money ulionayo usingekuwa nayo. Even that huge amount of money ulionayo usingekuwa nayo. Ila kwa sababu unaishi by choice, na ni kwa sababu ni Mungu anayekuchagua, ni Mungu anayetuchagua. Listen to me, ni Mungu anayetuchagua, ni Mungu, ni Mungu, si mwanadamu. Daudi anakuwa anapitia kwenye isolation. Kumbuka Daudi hakuwa mtoto wa kwenye ndoa. Angekuwa ni mtoto wa kwenye ndoa, wakati baba yake anawatambulisha wale ndugu zake wengine, angemtambulisha na Daudi. Kwa kanuni na mila zao, mtoto wa nje ya agano la ndoa hakustahili kuwekwa na kuchanganywa na wenzake. Daudi hakuwa mtoto wa kwenye ndoa. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake baba yake na mama yake hawakuwa kwenye marriage covenant. Hawakuwa, walikuwa kwenye mahusiano. Mzee Yese alitoka. Hakuwa kwenye nini? Kwenye ndoa na mama yake nani? Ndio maana Daudi kuna confidence alikuwa hana. Mungu akaamua kumtengenezea isolation. Mungu akikutenga kuna confidence anakutengenezea. Mungu akikutenga anakufanya uwe competent. Akishakufanya kuwa competent, unafanya kitu ambacho ni very successful. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Daudi anakuwa yuko kwenye isolation season. Daudi anakuwa yuko kwenye kipindi cha kukaa wapi? I'm telling you, some of you muda huu mmekaa kwenye isolation darasa. You don't have money. Sio kile unachokitaka unakitaka. Leo unaamka na taarifa hii ya biashara yako, kesho unaamka na bad news concerning your business. Leo unaamka hivi. Yaani kuna saa hata ukichungulia simu unasema kuna lipi tena jipya la kuja? Lipi linakuja tena? Ukikaa hivi kausa damu anakudai. Ukikaa hivi vikoba anakudai. Ukikaa hivi umeenda hospitali unaambiwa kuna dalili ya hiyo figo yako kuendelea kupoteza nini? Tumaini. That's why it is very important kwenda kanisani. Kwa sababu kanisani ndio mahali pako pa tumaini lako la mwisho ili uweze kusurvive. That's why we are here in the mighty name of Jesus. Daudi akati anachunga alikuwa kwenye isolation.
nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa,
Akamtoa huko kwenye kuchunga na kwa kondoo.
awachunge Yakobo watu wake na Israel urithi wake.
Listen to me. Awachunge. Anasema awachunge Yakobo. Listen to me. Kipindi cha Mungu akikutenga ni kipindi ambacho utaelewa who is my friend. Daudi rafiki zake walikuwa ni hao kondoo, walikuwa ni hao simba. Simba alikuwa ni washindani wake, alikuwa anaua na dubu, ng'ombe, mifugo. Let me tell you something. Rafiki zake Daudi kule porini ndo walimsaidia Daudi aweze kuelewa ya kwamba ikifika saa ya kuwatetea rafiki zake ambao ni ng'ombe, mbuzi, ile mifugo, ni lazima apambane na simba na dubu. Kwa hiyo experience ya vita Daudi aliipata kwa sababu aliwatetea rafiki zake. Who is your friend? That's why ukikaa na mabilionea watakunywa chai, kama wana glass za maji watagonga cheers, wana smile, maana level yao ya bilionea.
Hawabebeshani matatizo, wanabebeshana furaha. You need a friend ambaye atakukuta una huzuni, alafu atakwambia congratulations, umenisaidia kuwa simba. You are such a very good person. Sio a friend ambaye unamsaidia kuwa simba, anasema ni kwa kuwa tu nilifunga macho, but if I was aware ningefanyaje? Ningekuwa niko aware ningefanyaje? Ningemuua simba. Anachozungumza rafiki yako in your absent matter a lot. Anachozungumza rafiki yako ukiwa haupo kina maana sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Daudi rafiki zake walikuwa watu gani? Maana yake Mungu ana tabia ya kupima uwezo ulioko ndani yako. Mungu akitaka kukupa hela lazima apime uwezo ulionao, kwamba hizo hela ambazo akikupa utaweza kuwa simba wa mtoto rafiki yako kwa kulipa ada, utaweza kuwa simba wa mtoto rafiki yako akiwa na uhitaji. Au utasema mchuma juani. Twende.
Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake.
I love this. I love this. Check level of integrity alikuwa nayo. Anasema akawalisha.
Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake.
Listen to me, listen to me. This is a very important point. Next week nitaendelea deep, but this make sure I mark. Daudi aliwalisha kwa ukamilifu wa moyo wake. Daudi alifanya kwa moyo wake wote. Daudi alijitoa kwa moyo wake wote. Daudi alijitoa kwa moyo wake wote. Wote, wote. Rudia tena mtumishi wa Mungu, rudia tena. Daudi alijitoa kwa moyo wake,
Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake.
akawalisha kwa ukamilifu. Maana yake Daudi alitumia utu, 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 utu. Mwambie jirani yako utu, utu, utu. Mwambie utu. Mwambie utu. Daudi anawalisha kwa moyo wake wote. Wote. When I was leading this today, nikatafakari sana. Daudi anawalisha kwa moyo wake wote. Maana yake Daudi anajitoa kwa bidii yake yote na kwa mikono ya busara. Kwa mikono nini? The same principle ya Daudi, the same kanuni aliyotumia Daudi ndio kanuni ambayo anaitumia Elisha. Elisha anatumia kanuni ya busara ya mikono. Busara ni uwezo wa kutumia akili katika utendaji. Na nisikia mpaka hapo? Nimesemaje? Na hii ndo focus yetu wiki na wiki ijayo. Busara katika utendaji. Busara ya mikono. Busara ya mikono. Let me tell you something. All billionaires, matajiri wengi unaona duniani wana busara kwenye mikono yao. Ndio maana matajiri wote akikaa na watu kwenye kikao anawaambia I need matokeo. Sitaki makaratasi mengi, nataka matokeo. Tajiri yoyote mentality yake ya kwanza ni matokeo. Ni matokeo. Ni matokeo, ni matokeo. Ni matokeo, ni matokeo. Ni matokeo kwenye cash. Ni matokeo kwenye mane, mane, mane. Anataka matokeo. Huyu nabii anatumia kanuni ya utajiri. Anasema busara ya kwenye mikono. Busara ya kwamba listen to me this family, ni kweli mnahitaji madeni yaondoke, lakini siwezi nikaomba nikasema Lord I speak money alafu hela zikashuka. Lazima niwape busara ya utendaji. Na busara sio hekima.
Busara ni akili, uelevu katika intelijensia ya utendaji. Utendaji upo kwenye busara. Ndio maana tukisema anazungumza kwa busara, anazungumza kwa busara, maana yake anatoa matamko ambayo ndani yake ana order, yana authority ya juu ya kuelekeza kwenye utendaji. My Bible is very clear. Huyu mama alikuwa ni maskini asiyewezeka. Alikuwa ni maskini, ndani yake alikuwa na chupa tu ya mafuta, hata vyombo hakuwa navyo. Huyu mama, Elisha anamwambia, kwa kuwa you have neighbors, wewe ni mama ambaye umekaa na majirani zako katika urafiki. Tunarudi kwenye hoja ya urafiki. Kwa kuwa umekaa na ndugu zako majirani katika hali ya urafiki, na majirani zako marafiki zako tofauti na mume wako. Wa mume wako wamemwacha mume wako amekufa maskini, lakini rafiki zako wewe mmeingia kwenye undugu, undugu wa kuzaliwa katika tabu. Kwa hiyo kwa kuwa mmeingia kwenye undugu wa kuzaliwa katika tabu, nenda watakupa vyombo. Yule mama anaenda kuchukua vyombo akiwa na chupa ya mafuta, akija na vyombo vyake akiwa na chupa ya mafuta, wanajifungia ndani ya ile nyumba. Kwa nini wanajifungia ndani ya ile nyumba? Ni nabii anamwambia, wakati bidhaa zikiwa zinatengeneza, hamuhitaji confusion from outside, hamuhitaji majirani waone, kwa sababu wameona mkiwa mnaaibika. Wacha wakaone Mungu amefanya miracle ya kwamba hamtaaibika tena. Wameona mkiwa mnadaiwa na madeni, kwa aliyekuwa na wadai akawa anarudi kwenye ile nyumba, kila akigonga hawakuwa wanafungua mlango. Kuna saa tunapitia kwenye isolation, Mungu anatutenga kwa ajili ya kutuandaa ili tunapotoka nje tutoke na bidhaa kamili. My friend, my friend, when you see me I'm crying every day. Ni Mungu ameniweka kwenye isolation. Niwekee mic vizuri. Niwekee mic vizuri. Allow me 5 minutes. Allow me 5 minutes. Allow me within 5 minutes. Hallelujah. Are you hearing me? Unanisikiliza kwa makini? Unanisikiliza kwa makini? This teaching, mafundisho ya leo ni kwa ajili ya busara ya mikono kufanya kazi in your life. Kufanya kazi in your life. Elisha anamwambia mume wako hakuwa na marafiki, alikuwa na watu waliopenda what was inside him. Lakini wewe kwa kuwa na marafiki, nenda kawatembelee, waambie wakupe vyombo kwa muda mfupi tu. Kwa kuwa una chupa ya mafuta, hauhitaji ndoo za mafuta, unahitaji chupa ya mafuta, ambayo chupa ya mafuta, busara ya mikono. Mikono itaingia kwenye utendaji. Ni kweli una mikono kila siku, ila ulihitaji busara kutoka kwangu. Hii busara kutoka kwangu inaachia amri. Elisha anamwambia, listen my mother, wewe ni mke wa nabii na kuheshimu. Ni kweli una mikono, lakini mikono yako haijawahi kukusaidia. Ila mimi nabii nimebeba busara, nimebeba akili yenye ufahamu kutoka serikali ya mbinguni. Kwa kama nimebeba akili yenye ufahamu kutoka serikali ya mbinguni, receive my order, pokea amri yangu, usiniulize maswali mengi. Nenda ukajitenge nyumbani kwako, ili watu wasiharibu huo mchakato. Mkikaa humo ndani, Mungu atafanya multiplication. Mungu akikutenga kwa muda mrefu, jua kuna multiplication inatokea. Mungu akizuia kwa muda mrefu, kuna watu mmetengwa kwenye one level ya uchumi, kuna watu mmetengwa kwenye ugonjwa wa aina moja, kuna watu mmetengwa kwenye biashara ya aina moja, kuna watu mmetengwa. Kila siku unajiona uko peke yako, kila siku ukiwa umekuwa ni maisha yako, machozi yamekuwa ni chakula chako, lakini upo kwenye isolation season. Mungu amekutenga kwa kazi maalumu, Mungu amekuweka pembeni kwa kazi maalumu. Kuna saa unatamani watu wasikie kilio chako, lakini mlango umefungwa. Ni saa inasubiriwa. Unapotoka nje, utaenda kumpa naye kudai. Waliokuwa wanasubiria matokeo watayaona matokeo, lakini matokeo yatakuwa na nyongeza.
Matokeo yatakuwa na ongezeko. Matokeo yatakuwa na ongezeko. Matokeo yatakuwa na ongezeko. Wakianza kuona hilo ongezeko, watu watashangaa, wanasema ni huyu fulani ambaye yeye ndo alikuwa anaongoza kulipwa mshahara mdogo, ni hii kampuni ya fulani iliyokuwa inaendeshwa kwa hasara. Je, ni huyu mtoto wa Kimario ambaye alikaa bila kuolewa kwa muda mrefu? Je, ni huyu aliyekaa muda mrefu bila kuwa na mtoto? Je, ni huyu ambaye mambo yake yalikuwa yaendi? Utawaambia my neighbors, ndugu zangu, nilikuwa nimetengwa na Mungu ili nikae kwenye maumivu, niyafurahie maumivu yangu, nifurahie maneno ya kukashifiwa na aliyekuwa natudai, ila deni nimelilipa. And I'm a multi-billionaire. Deni nimelilipa na kilichobakia ndicho ambacho nimekiuza. Hakuna aliyeelewa huyu mwanamke kapata wapi muujiza wako. Na mimi natabiri juu yako, kuna watu hawataelewa vitu vyako vimefanyikaje, kwa sababu wakielewa wataenda kwa waganga. Kuna saa Mungu atawaficha ili wasione hatua zako. Kuna saa Mungu atawaficha, lakini busara ya Elisha itafungua njia kwako. Na mimi kwa mamlaka ya busara iliyoko ndani ya kinywa changu, go and make it, nenda ukafanye. Na mimi kwa busara iliyoko kwenye kinywa changu, oh, maandiko yanasemaje? Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Elisha asingeweza kutamka kama ndani yake kulikuwa hakuna maarifa. Na mimi kwa moyo wa ibada nilio nao na kwa maagizo aliyonituma leo ya kwamba nenda ukafanye tena, nenda kajifungie. Awamu hii unajifungia, wao wanaona matokeo. Awamu hii unajifungia, wao wanaona matokeo. Watasema imekuaje, imetendekaje? Utawaambia kuna Jumatano moja nilienda kwenye ibada nikaambiwa ya kwamba niendelee kujifungia kwenye chumba, matokeo yatatokea. Nikaambiwa ya kwamba niendelee kumlilia Mungu, matokeo yatatokea. La yuya. Oh my Jesus, my Jesus. Elisha anamwambia mama, sikuwahi kuwa karibu na mume wako, ila ninachojua iko busara kwenye busara yangu itakuja kwenye mikono yako, na kwa kuwa mikono yangu mimi Elisha kila siku waga inaleta matokeo, ninaachilia roho ya Mungu iliyoko kwangu inakuja kwenye nyumba yako. Wewe kaandae vyombo, nasema kaandae CV yako, nasema kaandae mtaji wa biashara yako, nasema kaandae CV yako, kaandae CV yako. Kila asiyekuwa na kazi, receive your job now, receive your job now. Wanaolipwa mishahara midogo, nabadilisha mishahara yao. Wanaokaa maisha chini ya kiwango, na watoa kwenye chini ya kiwango. Pokea hii busara, pokea hii busara, pokea hii busara, pokea hii busara. Saa ya kujifungia si saa yenye furaha. Saa ya kujifungia sio saa inayotamanisha. Saa ya kujifungia, watu wanaweza wakatoka na breaking news zao wakasema, tulisema sisi kama 2024 atatokea, tulisema sisi kama atapita 2024. Listen to me, kila kitu kwenye hii dunia kiliumbwa kwa maneno. The same authority ambayo Mungu alitumia kwenye kuiumba ametupa watumishi wake. Napokuja kudeclare hapa, maana yake kuna busara, kuna maarifa, kuna uwezo unakuja kwako. Receive, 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 receive. Sijui kwa nini nakaa upande huo, but I know there are some people in this side, they have to go far. And this side, this side, this side, kuna watu ambao they have to go far. They have to.
Kuna watu Mungu ananiambia nishike mikono yao na nifungue macho yao. Kuna watu Mungu ananiambia nishike mikono yao na nifungue macho yao, niwapeleke kwenye chumba, na napoingiza kwenye iko chumba, ananiambia niwafungie mlango alafu niondoke, kwa sababu wanatengeneza ongezeko lao, ongezeko lao. Receive the grace of multiplication. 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 Receive the grace, receive the grace. Receive the grace of multiplication. My Jesus, my Jesus. Edos, edos, edos. Edos, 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 edos. Edos, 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 edos. Nachokufundisha ni kwa sababu I have been through several times. I have been through several times. I have been through this several times. Napokuja na kukwambia, my good God, you are good God. Kuna saa anakuingiza, unawekwa kwenye safe house. Dunia itaona uko kwenye wrong direction. Dunia itaona uko mahali pasipofaa. Lakini Mungu akikutazama anasema kule anapotakiwa aende ni lazima aende na tishio. Hawezi kwenda kinyonge. Kwa mimi Mungu wake sio mnyonge. Ndio maana kuna watu nataka muame hizo ofisi, lakini Mungu anasema hapana, usitame, wacha nikupe kazi nyingine ukiwa ndani ya hiyo ofisi, ili unapoenda kwenye ile ofisi usiende kinyonge, ili mkataba ambao utaenda kusaini usiwe mkataba wa kawaida. I'm here today in the mighty name of Jesus. Nasema low level. Mungu anapokuweka kwenye low level, kaa kwenye iko kiwango. Hata kama watakupiga makofi, kaa kwenye iko kiwango. Kaa anachojua kitu kimoja, alichokukuitia hawezi akaruhusu kikakuua. Alichokiwekeza ndani yako hawezi akaruhusu kikaondoka. Akikuketisha chini anakutengenezea ulinzi, sababu anajua kesho, kesho kutwa, kuna siku utatoka na vyombo nje. Waliokusema vibaya, waliokutenga vibaya, waliokuweka pembeni, watashangaa unawaambia ninalipa deni langu na kuna mahali naelekea. Sina muda wa kucompromise, ninalipa deni langu. Sina muda wa majadiliano, ninalipa deni langu. Ninapolipa deni langu, kuna mahali naelekea, kuna mahali naelekea. Ninaona kabla ya Disemba hapa, ninaona ndani ya mwezi wa 10 hapa, busara ya utendaji itasababisha watu wasaini mikataba, itasababisha watu wakae meza za sherehe, wakae kwenye meza na wakubwa. Biblia inaniambiaje? Mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme. No matter wanakudespise, no matter wanakudharau in your family au kwa rafiki zako au majirani zako, lakini Biblia inasemaje? Mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii atasimama mbele ya mfalme. TRA wakamka wakasema haya mafuta natoka wapi? Watu wa BRELA wakamka wakasema hiki kiwanda kilifunguliwa lini? TBS wakaja wakasema ubora wake uko wapi? Yule mwanamke akawaambia, ninachojua busara ya utendaji, ninachojua busara ya mikono yangu. Watakuuliza yametokea wapi matokeo? Mbona umenunua kiwanja ghafla? Mbona umejenga ghafla? Mbona umehamia kwenye nyumba yako ghafla? Mbona umepandishwa cheo ghafla? Waambie iko busara ya mtu ambaye alitoa kutoka kwenye moyo wake akanitamkia, na hiyo busara ikaja kwenye mikono yangu.
Ilipokuja kwenye mikono yangu, historia yangu ikabadilika. I change your history today. Nabadilisha historia yako. Nabadilisha historia yako. Nabadilisha historia yako. I change your history today. I change your history. I change your history. Naibadilisha historia yako. Naibadilisha historia yako. Naibadilisha historia yako. Mwenye bidii Mungu anamweka mbele ya wafalme. I speak this prophetically before I drop the microphone. Kuna watu mmekuwa mna bidii sana. Kuna watu mmekuwa mna bidii sana. Mungu anaenda kukuweka mbele ya magiant. Utashangaa wanajua jina lako. Utashangaa wanajua skills zilizoko ndani yako. Natamka mlipuko, eruption, mlipuko zaidi ya mlipuko wa volcano. Natamka mlipuko, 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 mlipuko. Natamka mlipuko. Kuna watu wanne hapa. Kuna watu wanne hapa. Kuna watu wanne hapa. I uplift you, nakuinua, nakuinua. Pokea hiyo busara. Kuna watu wanne hapa, kuna watu wanne hapa. Na wawili ni wanaume, wawili ni vijana. Kuna taarifa zako zinaenda mahali. Kuna taarifa zako zinaenda mahali. Taarifa zinaenda, jina lako linapitishwa, jina lako linagongewa muhuri. Inatokea sasa, inatokea sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. If a prophet alitamka neno, leo sikuwekei mkono, I just declare. If a prophet, na kila rafiki mwema ambaye shetani alikuondolea akakaa mbali, kumbe rafiki mwema ndio anafaa kwenye huo mwelekeo. Mungu anamrudisha rafiki mwema. Mungu anakurudishia rafiki mwema. Mungu anakurudishia rafiki mwema. Anakurudishia rafiki mwema. Anarudi in the mighty name of Jesus. Rafiki mwema anarudi. Wasiofaa wanaondoka. Wasiofaa anawafukuza. Rafiki mwema anarudi. I see new numbers. I see new numbers. I see new numbers. I see new numbers. Receive new numbers. Receive new numbers. Numbers, numbers of your finance. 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 Chukua sadaka yako, simama hapo ulipo.